Siku kwenda kuombewa na kwa sababu tuliingia kwa njia ya chakula. Kwa hiyo kupo namna hiyo. Kwa hiyo kubwa tu ni kuwa makini na tusipende sana kupokea. Simaanishi vyote vinavyokuja vibaya, vingine vizuri, lakini vingine ndio vipo hivyo. Lakini sasa utajuaje? Ndio changamoto. Kama mimi laiti kama ningejua hiki chakula kina mapepo, mimi nadhani nisinge. Lakini nilikuwa sijui, na kama nilivyosema mtu ambaye nimemzoea wa karibu, jirani, kwa mwisho siku nikachukulia kama ule ujirani na undugu. Lakini mwisho siku kumbe alikuwa ananiwazia mabaya. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo mwisho siku basi wakaongea hivyo. Baada ya pale sasa na akatoa siri nyingi kwamba sisi tuliingia kwa namna hiyo na hivi na hivi. Kwa hiyo akaongea vingi, na kama nilivyosema kwamba hatutaki asome kwa sababu akisoma atafanikiwa na atakomboa familia. Kwa hiyo hatutaki. Ila mapepo walionitupia yalikuwa 100. Na hata walipokuwa wanaomba pale yalikuwa sasa, yani pale nilipokuwa naombewa yani ndo yani aliibuka yote, wanatoka kwa makundi kwa makundi kwa makundi kwa makundi, mwisho wa siku nikafunguliwa. Sasa nilivyofunguliwa kama nilivyosema pale nikaombewa, kama unakuja process ni vile vile kadri unavyoendelea kuombewa unakuja unakuwa nafuu. Kwa pale nikaombewa kama nilivyosema, nikaja nikawa vizuri kabisa, nikafunguliwa, nikarudi nyumbani kama nilivyosema. Usiku yule baba akanifuata tena. Alivyonifuata tena, lakini nashukuru hakunifanya chochote, ila nilikuwa tu angalau na ujasiri na nguvu. Baadaye baada ya pale kipindi naendelea na huduma kule kanisani, mwisho siku mamangu mdogo akaniangalia sasa jinsi na alivyoona ile nzege kule ilivyokuwa yale mapepo. Sasa akawa ananiachia mtoto wake. Sasa mama mdogo naye akawa na hofu. Sasa akasema namwachia huyu mtoto naenda kazini. Yale mapepo kwa sababu aliona ule mziki ule. Sasa akiibuka huko nyuma huko, sasa anaweza kumnyonga mwanangu. Kwa sasa naye akawa ana mashaka na mimi. Siku akaniita akaniambia hivi, naomba nikuulize. Haya mapepo yako hayasikii kunyonga nyonga mtu? Kipindi hiko bado na mimi yani hapa naomba Mungu ndo aniendelee kunifungua zaidi. Kama nilivyojua ni huku nilikuwa huku na nilisali miaka 3. Sijafungua, lakini nilipofika kule kupitia maombi nimefunguliwa na naendelea kufanyia huduma. Lakini baadaye akaniambia kwa sababu ukinanio ukikaa ujisikii kunyonga nyonga mtu, maana usije ukamnyonga mwanangu. Sasa nilifika naye nikasema Mungu wangu, hivi mimi sasa yani nikasema sasa mimi kwani nitakuja kufunguliwa kweli? Lakini mwisho wa siku nikamwambia mimi mbona sijisikii kunyonga mtu, mimi najikuta nafuu. Lakini baadaye yeye bado sijajua wakati mwingine kama vile sio imani kidogo ilikuwa sina shida. Kwa hiyo baadaye akasema vile, lakini baada ya muda akaniambia tu bwana nenda nyumbani. Kuna shamba nililimaga. Akaniambia nenda kavune afu baadaye urudi. Mimi nikachukua mabegi nikarudi nyumbani. Nije kuvuna mpunga wangu afu baadaye nitarudi. Nakuja huku kunafika nyumbani kuja kuvuna mpunga, baada ya wiki kama 2 vitu vyangu vingine vikatumwa kwenye gari. Kumbuka huko huduma bado sijakamilishiwa. Vikatumwa kwenye gari. Baadaye akamwambia bwana mimi mpango ule wa mwakani napita kwenye wakati mgumu sana, kwa hiyo sitakuwa na hela tena ya kupeleka shule, kwa hiyo nimeona tu nikurudishe nyumbani.
Na uliporudi nyumbani ulimkuta baba akakupokea?
Baba kipindi hiko sasa ashukuriwe Mungu, yani kipindi hiko sasa kilichotokea, yani ilifika mahali sasa kama hapo nyuma nimeruka kwa sababu kutokana na mambo mengi sana. Kipindi kama nilivyosema nilivyokuja huku Ifakara kama miezi 3 nikarudi na mpaka nikafaulu kutokana na ile miujiza ile Mungu aliyefanya shule mpaka kufaulu ile kuchaguliwa. Baadaye sasa ingawa yeye aliwakawaka, baadaye akaitisha kikao cha familia kwamba ili wanifukuze. Lakini Mungu kama nilivyosema, na mchungaji alikuwa ananitia moyo, mchungaji wangu yule akanitia moyo, akaendelea kusimama na Yesu. Kikao kilivyoitishwa cha familia wakaanza kunijadili kwamba kunitenga. Sasa baadaye Mungu aliinua babu yangu ambaye ndio mwenyekiti wa kikao, ndio babu mwenyewe mshikilia tuseme maagano. Baadaye akasema, sasa kama huyu ameenda kwa walokole kwani kuna shida gani? Kibaya mtu labda akienda kuwa kahaba au akienda kwenye makundi baba, lakini kwenda kwa walokole. Na hata sheria ya nchi inaruhusu kwamba mtu akifika miaka 18 aende. Sasa hakuna shida madamu kaenda kumuomba Mungu tumwacheni tu. Kwa mwisho wa siku kesi zile zikaishia pale. Kwa hiyo baadaye hapa sasa nikawa sasa mapambano ndo na mimi mwenyewe sasa kujipambania ili Mungu anisaidie nisimame. Lakini sasa baba kule na vile mpaka mambo yalivyotokea kama nilivyosema ya shule, kwa mwisho wa siku ikawa sasa changamoto za kifamilia zimeisha sasa. Kwa hiyo changamoto zikawa kwangu mwenyewe. Kwa mwisho wa siku sasa ndo nikakuta vitu vyangu vikarudi. Na nyumbani nilipofika, kwa sababu bado ule nina nguvu zile za Mungu, bado na moto moto ule ninao kule, nikawa naendelea. Mwisho wa siku yule baba usiku alinifuata tena, yule mchawi. Akanifuata tena, akachukua tena na majeshi yake tena. Baadaye sasa kama nilivyojua nimerudi nyumbani, alafu na ile familia ya Kiislamu. Na yule baba mwenyewe kama nilivyosema ni mchawi ndo jirani. Ingawa ni kama nilivyosema mwanzo, kutokana na kile kilichotokea kule sikutamani hata kufanyaje kuna nini kurudi nyumbani, lakini kutokana na kurudi kwenye sasa ndo kama hivi mazingira ambayo mamangu aliyofanya sasa mama mdogo kurudi. Kwa hiyo sikutaka kurudi, lakini nilikuta nimerudi. Na yule baba akanifuata tena kichawi.
Akanitupia tena mapepo mengine. Ingawa sasa shukrani Mungu alivyonitupia yale mapepo hakuwa na nguvu kama ile mwanzo. Sasa baadaye ndio siku nakumbuka nikaenda tena kanisani kwangu kwa yule mchungaji wangu. Kwanza kipindi niko da nafunguliwa nikampigia simu mchungaji, mchungaji kuna 1 2 3. Hawakuamini, wakasema haiwezekani, mapepo umeyatoa wapi? Kwa sababu uko umesali hapa au utakuwa umerudi nyuma wewe. Nikamwambia mimi sikurudi nyuma, tangu nimeokoka mimi nipo na Mungu mwenyewe ananijua, ila tu kama nilivyosema yale maagano yalikuwa hayajavunjwa bado. Kwa mwisho wa siku ndio ikawa hivyo. Lakini baadaye nilivyorudi basi nikaenda kanisani na kwenye maombi tena alikuja mchungaji pale kufanya huduma, nikalipuka tena. Nilivyolipuka sasa nikaenda kanisani naomba, naombewa. Nikirudi nyumbani na yule mchawi yupo. Naendelea kupambana. Lakini baadaye ndo mchungaji akaniambia, sasa mchungaji yule ambao nilikorudi mchungaji wangu wa mwanzo akaniambia kwa mazingira haya hautafunguliwa kwa haraka kwa sababu bado una vita kubwa na kwa kipindi unahitaji supporting sana ya imani na maombi maalum. Sasa unapokaa hapa mazingira na huyu mtu yupo hapa kujisimamia mwenyewe bado. Kwa hiyo hapa inabidi uhame nyumbani uje ukae nyumbani kwangu kwa huyo mchungaji. Tunabidi nikahama nyumbani sasa, nikaongea na wazazi hapo sasa, kama sasa kesi za kifamilia zishaishaga. Nikahama nikaenda kukaa kwa mchungaji. Sasa kwa mchungaji pale tukaa sasa ni dozi za maombi. Maombi ya asubuhi jioni, asubuhi jioni. Siku hiyo usiku nimelala nikaota yule baba akaja tena. Alivyokuja nikaonyeshwa mimi mchungaji kakaa mbele, mimi nimekaa nyuma mchungaji. Yule baba akaja akataka tena kunitupia yale mapepo, nguvu zake zile za giza. Akitaka kunitupia hivi mchungaji amesimama anayakinga. Kwa hiyo basi nikaonyeshwa yule baba anapambana na yule mchungaji. Mimi nimekaa zangu nimetulia. Basi mchungaji anapambana naye anamchapa viboko, yani anamchapa viboko, yule baba akakimbia. Sasa tangu nimefika kwa mchungaji na kipindi nikaendelea kuombewa, yale mapepo ndo yakaisha kabisa. Tukaendelea kuombewa pale, tukaendelea kuombewa pale, nikafunguliwa kabisa. Umeona? Basi na mchungaji akasema sasa hivi kaa hapa hapa mpaka ukue kiroho. Au usiende nyumbani kwako. Kwa hiyo nikaendelea kukaa pale. Baadaye sasa baada ya hapo nilipofunguliwa sasa ndo tunaanza mchakato wa shule. Sasa hapa akili zimerudi, fahamu zimerudi, uelewa upo. Sasa hapa tunarudi sasa kwenye agenda ya shule.
Bado nia ya kusoma ipo.
Nia yangu kwa kifupi niseme kwamba kama nilivyosema, nimetokea kwenye familia hiyo na familia yetu kama unavyoona kwamba hivi wote hawajasoma. Na mimi kutokana na mazingira yale na nilikuwa napenda shule, nikasema elimu ni ufunguo wa maisha, na nikasema nataka nisome. Vile vile agenda yangu nataka nisome ili niwe mkombozi wa hii familia. Na kupitia mimi nikisoma nitawasaidia hata wadogo zangu wengine. Na ilifika mahali wale wadogo zangu kuna baadhi kama walionifuata karibia kama watatu wote waliacha shule. Kwa hiyo katika familia nilibakia mimi tu ambaye nasoma na kuna mdogo wangu mwingine ambaye wa mwisho. Yeye ndo alikuwa naye anakata kata shule, lakini hivyo nikawa naendelea kumhamasisha. Kwa hiyo kutokana na mazingira nilikuwa nia ya kusoma yani ipo. Yani nilikuwa napenda sana shule, lakini mwisho wa siku shetani alikuwa anataka kunikatisha hivyo. Kwa hiyo baadaye baada ya pale kufunguliwa ndo tukaanza agenda za shuleni. Haya hapa tunafanyaje sasa? Ndo baadaye nikasema shuleni kama ndio hivyo. Sasa hapa shule mama mdogo kama hivi kashindwa kunisomesha. Nifanyeje? Baadaye mchungaji akanishauri. Hapa inabidi sasa ukajiunge QT. Kumbuka nimetoka huko shule ya msingi nimesoma na sekondari alafu nakuja tena kujiunga elimu ya watu wazima. Na kipindi hicho kijiji kizima wananielewa, lakini kaa ni ziaka kunidharau. Lakini baadaye nikajitia nguvu katika Bwana. Nikafika nikaenda QT. Kipindi naenda QT wanafunzi wenzangu ambao wa serikali wako form 4. Kwa kweli niliumia, lakini hamna namna, inabidi nikaendelea kwenda nikasoma pale QT. Sasa nikasoma nikaunganisha. Sasa pale kwa sababu form 1 na form 2 nishasoma, nikaunganisha masomo ya form 3 na form 4. Nikasoma QT ile form 3 ya form 4 mwaka mmoja. Tulivyomaliza majibu ndio atakayotoka, tulifungiwa majibu. Kaonekana ile QT ilikuwa haijasajiliwa. Kwa majibu tukafungiwa form 4. Lakini baadaye nikajua hii ni bado ile ile vita inaendelea kunitafuta. Lakini baadaye nikasema hakuna shida, lakini Mungu atanisaidia. Kwa hiyo baada ya pale ilivyokuwa majibu vile yalivyofungiwa sikukata tamaa. Nikasema Mungu naomba nipe. Sasa hapa nikafika mahali tena nikasema hapa kuna vitu vingine unaweza kupambana navyo. Sasa hapa inabidi nimwambie Mungu tu hapa, Mungu nielekeze, nipe njia sasa nifanye nini. Sasa hapa kipindi hiki sasa nimekuwa kiroho, nimeokoka vizuri, niko vizuri. Nikaanza kumuomba Mungu nifanye nini. Ndio baadaye nakumbuka kipindi niko Dar, mama mdogo alinishauri akasema hivi, soma ukiona kama mambo hayaeleweki. Sasa hivi watu hapa wanaenda kusoma vyuo vya ufundi, wapi unapata elimu yako, mwisho siku unaendelea. Hapo baadaye ndio ni kipindi nawaza Mungu nifanyeje, baadaye ndio ile wazo likanijia niende VETA, nikasome VETA. Mwisho siku nikasema haya sawa, na hela VETA nitaendaje? Hela sina, nitaenda kusomaje sasa kule? Sasa mwisho wa siku ndo bahati nzuri nilivyosema kulikuwa na kampunga kangu pale, nikavuna nikapata kama vigunia viwili. Alafu na nilivyotoka dama mdogo aliniwekea hela zangu kama zilikuwa 200,000. Nikatoa fungu la 10 na zingine zikabaki kama 150,000. Kipindi niko VETA pale kwenda tu Kianzio kama 600,000. Nikaungaunga ule mpunga wangu na zile hela zangu nikajikuta na kama 300,000 hivi. Baadaye nikarudi kwa familia yangu. Kipindi kwa familia yangu wamevuna, mipunga wanayo. Nikafika nikaambia mimi saizi na mpango wa kwenda kusoma, naomba tu mnisupport. Wakatuambia tutoe hela zetu sisi tukupe wewe. Yaani bora tukanywe pombe. Kwa sababu hata kama ukisoma utafanikiwa wewe na mume wako, sisi tutatukumbuka. Na sio kusema kwamba walikuwa hani uwezo hawana, yani wana uwezo kama unajua unaweza kujichanga nikasoma, lakini mwisho siku wote. Lakini tunarudi vile vile ni maroho yale yale hawataki. Kwa mwisho siku walikataa kunisupport. Na mipunga nao wamevuna, lakini kwa mwisho siku ndio hivyo nikaungaunga na wazazi wangu pale, yani wakanisaidia tu kama kalaki pale. Nikajaza jaza ndo nikajikuta kama zile hela zangu nikapambana kama 300,000, baadaye nikapata kama 400,000, bado 200,000. Baadaye nikamwambia mchungaji sasa, nikamwambia mchungaji, kutokana na mazingira kwa majibu tumefungiwa na lengo la kusoma mimi bado ninalo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu na wazo la kwenda VETA kusoma. Mchungaji akasema nataka kwenda VETA, VETA wapi? Nikamwambia VETA Mikumi. Baadaye mchungaji akaniambia pale kuna mzee wa kanisa ambaye ni mwalimu yuko pale, anasali kwa Askofu Msimbe. Basi hamna shida, ngoja tuongee naye. Akampigia simu yule mchungaji, nani yule mzee wa kanisa. Akaongea naye mzee wa kanisa akasema hakuna shida, aje tu. Sasa mchungaji akamwambia hapa hela aliyokuwa nayo ni pungufu. Sasa atakuja akasema yeye aje alipe aendelee kusoma, baadaye nyinyi mtaendelea kujitafuta mtalipa. Baadaye nikatoka nyumbani, yani mchungaji wangu akabeba begi na pikipiki ndio tunaelekea Ruaha pale, tukalipa hela benki ndio niende Mikumi. Akanisindikiza mpaka benki nikalipa hela, baadaye akanipandisha kwenye gari ndio naenda Mikumi VETA. Nipo kwenye gari siamini naenda shule au nani, nalia kwenye gari. Ingawa ndio hivyo mpango na maono yangu sikutaka nikasoma huko, lakini kutokana na mazingira imenibidi. Lakini mpaka hatua hiyo nikasema tu namshukuru Mungu. Yani hata hiki. Kwa kweli nikaa nipo kwenye gari nalia. Sasa kulikuwa na ile nyimbo nasema hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nikaa nasikiza ile nyimbo nikaa nalia. Nipo kwenye Noah nalia. Watu wakanishangaa. Wale abiria wenzangu, wewe unalia nini? Nikamwambia hamna. Nikaanza kufuta machozi. Ila hawajui mambo ambayo Mungu alinitendea. Basi nikajitia nguvu katika Bwana. Kipindi hiko kumbuka nilikuwa na ile hada tu. Mchungaji alinisaidia pale nikapata tu matumizi yale ya shule ya awali, mafuta, sabuni. Sina hata 100. Naenda chuoni. Na kama mnavyojua mazingira ya chuo. Kwa hiyo nikafika pale nikashukuru Mungu kwamba nilipofika mwalimu yeye akatupokea, tukajisajili pale, tukaendelea na masomo. Sasa nafika mahali naendelea kusoma pale. Vitu ambavyo mahitaji niliyokuwa nayo hayapo, yameisha, sabuni sina, hata pesa za matumizi sina. Niko shuleni. Familia yangu nikipiga simu wananiambia hali ngumu, wengine wameenda zao mashambani. Sabuni sina, mahitaji sina. Chakula ndo tunakula papa chakula cha shule. Lakini sasa mahitaji yale sina. Ukiangalia nimeokoka pale nikawa nilivyoenda nikawa nasali kwa kanisa la Askofu Msimbe Mikumi pale. Nikawa sasa nikafika mahali mahitaji sina. Pale Mikumi nadhani mnafahamu wanafunzi wa pale ni wahuni, wanaruka kabisa fence ile wanaenda kufanya uhuni huko na wale watu wa Zanili pale. Yaani kama vile Sodoma na Gomora. Lakini mimi nilikuwa nashukuru Mungu, nilikuwa na msimamo kama nilivyosema tangu nilivyokuja kuwa kuokoka. Ingawa ndio nguvu zile za giza zilizo, yani kikubwa kilichonitesa nini, yani ni mashetani tu na mapepo yale. Ila kwa habari ya tabia hizi mbaya mbaya, nashukuru Mungu kama hivi, kama nilivyosema nilibalee ile darasa la 5, lakini baadaye darasa 6 nikaokoka. Kwa hiyo nikawa nasimama na Mungu. Ila nguvu za giza ndio zilikuwa zinanichanganya, lakini kwa habari ya tabia mbaya, na nilimwambia Mungu nataka nisome, Mungu nisaidie nipate kazi. Kwa hiyo nikawa na msimamo wangu. Kwa hiyo baadaye nilipofika pale wenzangu wakawa wanafanya mambo yao ujinga hivi, kama unajua wengine hela hawana, familia zao wanaruka fence wanafanya mambo yao, lakini mimi nikamwambia Mungu. Sasa nikawa na imani kubwa, nakumbuka Mungu alikonitoa. Nikamwambia kama Mungu ulinitoa kule na kule na kule na hata kufika hapa, najua hata haya mahitaji yaliyoko utanishindia. Kwa hiyo nikawa naendelea kumuomba Mungu. Nakumbuka siku ile nilikuwa sina sabuni, sina hela matumizi. Kama hivi nahitaji pedi, sabuni, lakini nashukuru Mungu siku ile tunaenda darasani tunasoma, baadaye tunakuwa kwenye practical. Practical tunafanyia pale VETA na New pale Restaurant pale tunafanyia pale. Siku hiyo tumetoka pale tulikuwa na wanafunzi wenzangu, tukawa tunafanya kazi zetu pale usafi. Maana nilichukua kitengo cha housekeeping pamoja na mapokezi na mapambo. Kwa hiyo tukawa tunafanya usafi pale na wenzangu. Sasa tukawa tumefanya usafi pale tumemaliza. Mimi sasa kila mtu amepangiwa nyumba zake pale. Baadaye tukafanya usafi tukarudi zetu bwenini. Asubuhi nafika pale, kumbe kwenye nyumba ambayo niliyopangiwa mimi usafi, ile nyumba alikuwa amefikia mzungu, alikuwa na doctor anafanya kazi St. Kizito. Yule mzungu yani aliingia aliona nimefanya vizuri, akaenda mapokezi akaacha shilingi 10,000, akasema kuna mtu alifanyia kazi vizuri, naomba akija mpeni zawadi yake. Kipindi mimi hata hela matumizi sina.
Nafika asubuhi pale kwenye eneo la tumetoka darasani tunaenda kwenye practical, naitwa na dada wa mapokezi. Wewe Miriam njoo. Nikafika pale, maana baada ya kuokoka nilibadilisha jina nikawa naitwa Miriam baada ya Zainabu sasa. Miriam njoo. Nafika pale sasa. Hivi wewe una kibali sana. Sisi tumefanya kazi hapo hujai hata kupewa hela na mzungu. Yaani wewe umepewa hela na mzungu. Nikamwambia kwani vipi? Akaanza kunisimu. Kuna mzungu hapa kaja akasema kuna mtu ambaye nyumba fulani amefanya usafi vizuri ameleta hela hapa 10,000. Na sisi ile nyumba tulikuja wewe, na kweli na mimi nilifanya usafi pale. Lakini baadaye wao hawajui, lakini kwa sababu mimi nilimuomba Mungu nahitaji hela matumizi. Kwa mwisho siku nilipopata 10,000 hiyo kipindi ilikuwa nyingi. Kwa hiyo nikaenda kununua mahitaji yangu, nikatoa fungu langu la 10, nikanunua na mahitaji yangu. Kwa hiyo nikawa naishi na VETA pale. Sina wazazi kama hivi wako huko, sina. Yaani kama hivi nimeachwa, lakini baba yangu mama yangu ni Mungu. Nilikuwa namtegemea. Kwa mwisho wa siku nikawa naenda hivyo, baadaye basi tukifanya kazi vizuri kama hivyo ndio napewa hela. Na mwanafunzi lakini tunapewa hela tunaendelea kuishi. Wenzangu wanafanya wengine mambo yao lakini mimi naendelea na Yesu wangu. Sasa kipindi hiko tunakaa bweni. Bweni sasa kipindi hiko nimeamua, yani ile Mungu najua aliko nitoa na niko serious na Yesu. Nikiwa bwenini naomba na sali zangu. Sasa chini kwa wanaongea ujinga wao, wanafanya mambo yao kama unajua kwenye vitanda. Mimi nikachagua kitanda changu cha juu. Leo nisitaki kujichafua. Nikirudi zangu shuleni ni maombi, naingia na somo zangu. Hasa mwisho wa siku tukafika pale tukaendelea kufanya maombi, ikafika mahali wakanichagua kiongozi wa Kasfeta pale nani bwenini. Hasa watu sasa unajua enzi hizo walokole nini wana umeokoka nini kijana kama unaweza kuokoka. Kwa hiyo tumepita hivi vishawishi vingi. Wewe kijana unaokokaje wewe saizi kula maisha nini? Lakini mimi najua wapi Yesu aliko nitoa. Nikaendelea kusimama na Yesu. Mwisho wa siku kule nani bwenini kule tulikuwa kwenye nani kuna hall ambapo tunakula na kufanya ibada. Tukaenda kwenye ibada. Wanafunzi nikawa nawashuhudia wanafunzi wenzangu pale. Nimewashuhudia wengi wameokoka, nimewapeleka nani pale kwa kanisani. Lakini kipindi tuko VETA nakumbuka bwenini kule. Ile siku nikawa nawashuhudia injili wakawa nakataa majeuri. Sasa baadaye wakawa usiku, yani siku ile inaonekana lile eneo wanasema kwamba kulikuwa na makaburi walibomoa walijenga hostel. Sasa mwisho wa siku sasa unajua kwenye makaburi kuna maagano yao. Au kuna, yani ile siku nakumbuka tumelala bwenini. Wanafunzi wakawa wanatoka wanaenda chooni. Yaani anafika chooni kabla hajafungua mlango, mlango umefunguka. Yaani mtu anakufungulia mlango ambao humuoni. Baadaye unaingia unatoka unataka kufunga unajifunga wenyewe. Baadaye unakuja sasa uingie kwenye chumba chako unamkuta mtu yani yuko mbele yako anakuongoza. Kivuli kabisa nakiona chini kwenye tiles ila mtu muone. Watu wakaanza kuweseka. Watu tunaona watu. Kipindi kama nimekaa zangu kwa naendelea na Yesu. Kipindi ndo walitutukana kana walokole wajinga, lakini sisi tunasimama na Yesu naendelea. Wakaanza kuona maruerue mle. Baadaye wakaanza kuweseka. Sasa baadaye ndo tupo bwenini kama unajua matoni huko kalala kwenye nyumba. Wakaanza baadaye wakaanza mtumuite mlokole atuombee. Wewe Miriam njoo tuombee. Baadaye nikafika pale nikamwambia shida sio kuombea, kubwa muokoke. Umeona? Wengine walilipuka kabisa na mapepo. Lakini baadaye nikawaelekeza pale, fanyeni hivi, nikawaombea pale, tukaomba, ile hali ikakata. Wanafunzi wakawa safi, tunalala vizuri na wengi wakawa wanakuja sasa kwenye ibada zile za Kasfeta zile za wanafunzi, tukawa wengi, tukawa tunaendelea. Baadaye tulihamishiwa kwenye ile bweni wanafunzi chuo, maana pale kuna wanaosoma diploma, wengine wanachukua degree, waliondoka wale wa diploma na degree, sio wengine tukahamishiwa kwenye kule kwenye madarasa kwenye mahosteli ya chuo kwenyewe, kuna watu walikuwa wanakaa huko bweni la Tarangire. Kipindi tupo chuoni nakumbuka mimi vile vile sasa nikaa na moto wa Yesu, yani hapa namchukia shetani, maana najua alichonifanyia mpaka yani nilikuwa simtaki shetani, nikaa nampenda Mungu zaidi. Kwa hiyo baadaye sasa kule chuoni sasa kule tukaenda kufanya ibada kwenye madarasa. Kipindi cha ibada tunaenda, wenzetu wanatawanyika tawanyika tunaenda. Kipindi hicho sasa nguvu za Mungu nilikuwa nazo na Mungu ninao, ila nilikuwa sijajaza Roho Mtakatifu. Ila Roho Mtakatifu nilikuja kujaza mimi niko chuo cha VETA. Darasani nakumbuka siku tuliingia kwenye ibada. Sasa mimi nikawa ndio hivi naongoza ibada pale na wanafunzi. Siku tuliomba. Kwa sababu yani unajua Mungu amekutoa mbali, yani mpaka nafika na maendeleo yangu yakawa vizuri. Shuleni nilikuwa yani pale nikawa nawapenda vile vile, yani sio kwamba nyota zangu zile za mwanzo zile zimerejeshwa, kibali kwa walimu, kwa wanafunzi, akili ninazo na wasaidia wenzangu. Siku basi tukaa chuoni pale tunaomba darasani. Ile siku tuliomba, nguvu za Mungu sielewi ilikuwaje. Yani tuliomba, tulifanya ibada kawaida afu tukawa tunaendelea kuomba. Mungu alishuka live. Tulijazwa na Roho, siku nilijazwa na Roho Mtakatifu, ndio kwa mara kwanza najazwa Roho Mtakatifu nipo pale VETA. Na baadaye mpaka wanafunzi wenzangu pia na gala gala. Tulifanya ibada ilikuwa saa 2 mpaka saa 3 tunaenda kulala. Siku tuliomba mpaka saa 5 usiku. Wenzetu wote wameenda kulala mpaka mlinzi akaja. Mlinzi akaja, lengo lake atuambie, nyie tokeni muende mkalale. Mpaka saizi bado ibada gani? Alipofika pale yule mlinzi kafika dirishani kachungulia, katukuta watu na chandelier mle ndani tunaomba.
Mlinzi mwenyewe inabidi hajatuuliza, akashuka tu akaenda kukaa zake chini. Akakaa zake huko, sisi tukafanya maombi yetu mpaka baadaye tukamshukuru Mungu tukarudi zetu darasani. Kwa hiyo Mungu alikaa ananishindia kwa namna hiyo. Sasa nikasoma, ikafika muda sasa natakiwa ndio nimemaliza, natakiwa niende fidi. Sasa kuja kwenda fidi nataka nimalize kile kiasi cha hela ili ndo nitoke niende niandikie barua niende fidi. Sasa baadaye nikapiga simu nyumbani. Jamani, mimi hapa nimeshamaliza, nahitaji pesa kwa ajili ya kwenda fidi. Baadaye sasa kilichokuja kutokea, na wapiga simu ananiambia sisi hapa hatuna hata hela. Vile vile hela sisi hatuna. Baadaye sasa kama hivi nilikuwa tayari nina msimamo na Mungu na nimeshajazwa nguvu za Roho Mtakatifu na najua Mungu alikonitoa. Nikasema sasa kama Mungu, yani vitu vingi, yani Mungu alikuwa kama rafiki yangu, nikamwambia sasa Mungu, kwanza nimefika hapa, ada yenyewe ni wewe tu uliyefanya mpaka hapa. Sasa Mungu, yote uliyofanya nyuma na kunifungua na mipepo ile ya kutaka kuniua mpaka nafahamu zikarejesha. Hivi utashinda hata hii hela iliyobaki 200,000? Ah, nikaingia kwenye maombi siku tatu, masaa 12 tu. Nimefunga siku ya kwanza, siku ya pili. Kipindi nikampigia na mama mchungaji wangu, mama mchungaji mimi nishamaliza kwa, lakini mambo ndio hivyo. Na nyumbani katoa taarifa. Nikaingia zangu kwenye maombi siku ya tatu, masaa 12. Nikamwambia tuna, yani vitu vingine kama Yesu alisema namna itoki isipokuwa. Nikaingia maombi siku tatu, siku ya kwanza, siku ya pili napigiwa simu na mama mchungaji. Kuna mtu hapa amejitokeza anataka amalizie ada yote iliyobaki. Nataka kutumia kwenye simu yako. Yaani hapa ndio siku ya pili. Nikasema Mungu nakushukuru. Nikatumia ile ada iliyobaki. Sasa ada nimetumia bado nauli sasa kutoka Mikumi, maana ile tunalipia benki Ruaha. Nauli ya kutoka Mikumi kuja Ruaha sina. Kwa hiyo nikatumia ile hela pale, nikasema sawa nashukuru, nikashukuru. Baadaye nikamwambia Mungu, si umenipa hii 200,000 ya ada. Sasa nauli ya kutoka hapa mpaka Ruaha naendaje? Sasa nauli ikiwa umeweza hii 200,000 itashindikana nauli. Yaani nikawa na imani kubwa. Basi baadaye Mungu akaniambia, yani sauti akaniambia wala hata usihofu, tulia tu. Tulipotoka pale sasa ile sauti ilivyoniambia hivi, wala hata usihofu, tulia. Jioni tukawa tunaenda sasa kama vile nilivyosema tunasoma, tunaenda kwenye practical. Tumeenda tena kwenye practical. Kwenda kuandaa mazingira pale nini maana wa restaurant pale kuwahudumia wale watu nini. Nimefika pale mimi sasa nilikuwa kwenye kitengo cha nani cha tulikuwa tunapeleka chakula. Kuna baba amekula chakula pale tayari, sasa nilikuwa naenda kutoa vyombo. Naenda pale nachukua vyombo, baba amenyanyuka ndo anaondoka. Natoa vyombo ndo napeleka sehemu ambazo za kuweka vyombo. Yule baba amenyanyuka ameondoka, baadaye simu ikawa inaita simu yake. Akatoa simu. Alivyotoa simu hela 10,000 kadondoka pale chini. Alivyodondoka akawa anaongea na simu huko anaenda, ana haraka yule. Sasa baadaye nilivyoona na sisi tumeshafundishwa kanisani kwamba mtu akidondosha hela yake mwite unampa. Sio tabia mtu unachukua, yeye tulishafundishwa ukienda umezidishiwa change unamrudishia. Mimi nilivyomwona yule baba nikaanza kuchukua vile vyombo nikaweka chini, sasa nikawa namkimbizia, nikachukua ile nimkimbizie nimpe hela yake. Yule baba kipindi namkimbizia sasa namuita, yule baba sasa akawa na speed ile kali. Alipofika tu pale kwenye gari lake akawasha gari lake tu mwenyewe akapanda, mimi namkimbizia nafika pale gari ndo limengoka limeondoka. Namuita kabisa kwenye nini, kwenye kioo chake pale, yeye huyo anaendelea zake. Baadaye Mungu akaniambia, sauti ananiambia, wewe uliomba nauli. Si uliomba nauli? Baadaye nikasema Mungu nakushukuru asante. Ila kibaya niliogopa kwa sababu kuiba, maana sikutaka ile na tulishafundisha. Lakini nikasema kama mtu yeye mpaka namuita amepanda ameondoka. Na Mungu ananiambia si uliomba nauli? Kwa mwisho siku nikarudi nikamshukuru Mungu. Nikapeleka vyombo vyangu pale mahali husika. Nikatoka pale asubuhi nilipoamka nikaenda pale nikamwambia mwalimu naomba fomu na account number, akaniandikia kila kitu pale, nikaenda zangu stendi nikapanda gari nikaja zangu Ruaha. Tena ile hela sasa 10,000 unaenda Ruaha unaenda nauli ya kwenda na kurudi na inabaki na 2,000 ya kula. Kwa hiyo nimeenda pale mpaka benki nimelipa ada pale tayari nikarudi. Nilivyorudi haya mwalimu akaniandikia barua sasa kuja fidi. Sasa fidi nilipanga kama nilivyosema. Mimi pale kijijini pale na nilivyoteseka na yale mapepo walivyonitesa na wale watu pale nyumbani. Nikasema nyumbani yani sitaki kurudi nyumbani. Na nikapanga kwamba kama nikienda kwa sababu sasa nimesha Yesu ninaye. Nikifika pale naenda tu kanisani pale na nasalimia na kumshukuru Mungu naunganisha. Siku hiyo hiyo sikai. Baadaye nikasema feed yangu nilipanga kwamba nikafanyie feed Morogoro, Dar es Salaam au Ifakara, kwa sababu Ifakara nishawahi kujaga kama nilivyosema mwanzo, nilivyomaliza darasa 7 tu nilikujaga nikaa ile miezi mitatu kwa mwalimu wangu afu nikarudi. Kwa hiyo nikaona mazingira, naona ila nyumbani kwenye kile kijiji nikasema haitatokea mimi kuishi hapa. Na nikasema mahesabu yangu kama kuishi hata mbeleni Ifakara, Morogoro, Dar es Salaam. Na Fridi kwa kipindi hicho nikasema nataka niende Morogoro. Na kazi hata nikipata da sio mbaya.
Nikaenda kwa mwalimu, mwalimu akaniambia, "He, unataka kwenda wapi?" Nikamuelekeza. Mimi bwana mwalimu, ingawa huku na hisi nikasema Ifakara kama vile narudi nyuma kwa sababu ni kule kule tu, nataka nini zangu huku mbele. Morogoro au Dar. Sasa mwalimu wangu ananijua mazingira yangu mpaka nafika pale nasoma ananifahamu yule mwalimu ambaye nilisema kwamba ndo aliyenipokea mwanzo. Akaniambia, mwanangu sikiliza, ni kweli una mpango wa kwenda Dar Morogoro, lakini kwa mazingira yako nayajua, nataka nikutafutie sehemu ambayo utakula, utalala. Ukiumwa utatibiwa, lakini na kwa mwezi utakuwa unalipwa. Kwa hiyo hapo lengo ni kwamba sitaki uteseke saizi. Kwa sababu najua mazingira uliyopitia. Saizi hapa yani nuru imeshaangaza, kwa hiyo saizi hapa yani unaenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo sitaki uende tena kwa sababu kuna feed nyingine ukienda unatakiwa utoe hela ulipe, unafanya kazi lakini upewi chochote. Lakini sehemu nyingine mpaka unapanga chumba. Kwa hiyo mimi nataka nikutafutie mazingira haya. Na hayo mazingira niliyoandaa wapi? Ifakara. Lakini baadaye nikasema, lakini Ifakara nishawahi kuja. Na kama nilivyosema kwenye akili yangu nishawazaga kwa sasa. Kwa Ifakara sawa, ile ungeniambia pale Msolo kwenye kijiji, mimi pale siendi pale. Kwa mwisho wa siku mwalimu akaanza kufanya mawasiliano na huku nanio na huku Ifakara akakubaliwa na wanafunzi wenzangu wengine. Sasa kwa hiyo hapa nikuandikie barua uende. Kaniandikia barua kila kitu. Ni sasa nauli ya kutoka pale Mikumi kuja Ifakara. Nauli sina. Nifanyeje? Baadaye nikamwambia mwalimu, mwalimu sikiliza, sawa umeniandikia ila hata hapa nilipata nauli ya kutoka hapa kwenye kufika Ifakara kusina. Akaniambia, nauli kwani shilingi ngapi? Akapiga mahesabu akasema sawa. Chukua hii hapa. Tena akanigea nauli, akanigea shilingi 10,000, akanigea na 10,000 nyingine, akasema hii hapa hata matumizi ya kufikia. Mungu amefanya tu njia. Kwa hiyo na mwalimu uzuri wake ni sana, ni mzee wa kanisa naye ameokoka na ananifahamu. Kwa hiyo na yeye akanipa ile hela, mimi nikaandaa nguo zangu kila kitu. Nikachukua ile nauli nikaanza kuigawa, nikasema hii nyingine fungu la 10, nyingine hii sadaka shukrani ya kumshukuru Mungu. Alafu nyingine ndo nauli ya kutoka hapa kwenda Ifakara. Sasa nikapiga mahesabu ile nauli mpaka nafika Ifakara sina hela matumizi. Nikatoka zangu na niyo pale Mikumi, nikapanda gari nikarudi nyumbani. Nikafika pale nyumbani kama nilivyosema, nilifika pale kama saa 6, ibada ya jioni saa 10 nikaenda kanisani nikamshukuru Mungu. Kwa ingawa kwa kidogo nikatoa pale shukrani, lakini baadaye nikasema nahitaji na maombi yenu, tunaenda Ifakara, wakaniombea. Nikarudi kama saa 12 baada ilivyoisha nikapanda gari uzi hapo magari yapo, nikapanda gari nikaja Ifakara. Nikafika hapa nikashuka mjini. Mjini hapo Ifakara. Niliposhuka pale ndio tunakuja sasa sehemu ya feed. Kipindi hiko hata 100 matumizi sina. Na huko sawa mwalimu anasema atatulipa lakini kwa mwezi, kumbuka. Kipindi hiki chote mwezi mzima. Nilipofika hapa nafika tu pale sokoni nani stendi pale ya makali. Nikakutana na yule mamangu mdogo ambaye nilikuwa nakaa naye da. Yeye alikuwa anafanya kazi za utafiti, alikuja kujaga hadi kwa Ifakara. Nilipofika akaniona. Ah, Miriam, upo huku? Umekuja kufanya nini? Nikamwambia mimi nimekuja feed. Wapi? Nikamwelekeza. Na mimi ndo nipo hapa. Chukua namba zangu za simu, ukifika tuwasiliane tukutane. Na mimi ndo niko hapa hapa, ndo nimefikia hapo na nafanya tafiti zangu hapa. Yeye alikuwa anafanya kazi hapo na ni tafiti hapo za mambo ya mbwa. IHI yuko hapo alikuwa. Mimi nikatoka kule nikaja. Nilipofika tukapelekwa kwenye vyumba vyetu vya kukaa pale nikakaa. Baadaye tukaenda eneo la kazi tukaonyeshwa pale. Ndio na sehemu ambayo anaonyesha ya kazi na sehemu moja hapo ya kufanyia kazi ndio nyumba ambayo na yeye ndo analala. Baadaye ndo akaniita njoo. Hey, ilikuwaje kwaje? Kumbuka kule ndo yeye alinirudisha akasema mapepo kwa anaona haya asije kamnyonga mwanangu. Lakini mimi yote anishasamea. Akaniuliza nikamwambia ni kweli, nikamsimulia mchakato ulivyo, nikamwambia baadaye mpaka nikaamua tu niende hivyo VETA, kwa hiyo sasa ndio nimekuja hapa. Kwa kweli akanitia moyo akasema pole, ila hongera, ila Mungu yupo atakusaidia. Baadaye akachukua 20,000 akanigea. Akaniambia namba zangu hizi ukiwa na shida yoyote ile nipigie simu nitakupa hela. Ile 20,000 alivyonipa tayari ndio matumizi.